Mpenzi mtazamaji wa MCL Sports, karibu katika kipindi chako kwa ajili ya kupata uchambuzi mfupi wa michuano ya ligi ya mabingwa Afrika baina ya wenyeji Young Africa na ZANACO kutoka Zambia. Katika kupata maelezo ya pambano hili ambalo linafanyika jioni ya leo, ambapo Watanzania wanataka kuona kitu gani ambacho Yanga wanataka kufanya, niko na mchambuzi wangu Joseph Kanakamfumu ambaye ni kocha maarufu na mchambuzi wa michezo nchini Tanzania, na kualika karibu Mr. Kanakamfumu. Labda tuende moja kwa moja katika kuelekea kwenye hii mechi. Unaizungumziaje na unaipa nafasi gani Yanga dhidi ya ZANACO?
Huu ni mchezo mgumu sana kwa upande wa Yanga kwa sababu matokeo ya Yanga ya hivi karibuni yamekuwa kidogo sio mazuri, hata performance ya timu kidogo imepungua, morali kwa wachezaji umepungua. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo Yanga wanaenda kuikabili wiki hii, na tutegemee kuwaona wachezaji wa Yanga wakijituma tofauti na ambavyo wamekuwa wakicheza katika mechi zilizopita. Na ujue kabisa kwamba Yanga amekuwa ikishindwa kutumia uwanja wake nyumbani mara nyingi vizuri kwenye hatua za mtoano, kwenye magrupu. Mwaka jana tunaona kwenye kombe la hii kombe la shirikisho hawakuwa wazuri sana.
Kombe la shirikisho.
Kwa hiyo ni mechi ngumu, na ukizingatia Wazambia na sisi huwa tunafahamiana. Ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji wamecheza kwenye timu ya taifa pamoja, yani wakishindana. Kwa hiyo ni mechi ambayo sio ngeni kwa ZANACO, na ZANACO jua kwamba wamekuja mara nyingi sana Tanzania. Kwa hiyo tutegemee kuona ushindani wa hali ya juu.
Lakini labda kocha, ukiangalia rekodi inaonyesha kwamba Zambia washakuja, hii timu ya ZANACO ishakuja hapa mara mbili. Ilikuja mwaka 2004 na ikafungwa goli 2-1 na Simba. Vile vile Yanga imefanya mabadiliko ya benchi la ufundi. Sasa hivi kocha mkuu ni Mzambia George Lwandamina. Je, udhani kwamba kwa sababu ya kufahamu mbinu za Zambia wenzie anaweza kaisaidia Yanga kuibadilisha, pamoja na kwamba kuna matatizo nje ya uwanja ambayo anaweza kuigharimu?
Kuna faida ya kuwa na kocha ambaye anatoka kwenye nchi husika. Lwandamina ni wazi anatoka Zambia. Mwenyewe binafsi ameeleza kwamba kutoka kwake Zambia hakumaanishi kwamba anawafahamu ZANACO kwa undani kabisa, kwa sababu ZANACO wamebadilika, huwezi kujua mbinu wanazotumia sasa hivi. Kwa hiyo hiyo ni moja ya faida ambazo zinaweza kuwepo, lakini inaweza kuwa pale ni hasara vile vile, kwa sababu kama ZANACO atakuja na trend kwamba Lwandamina alikuwa akifundisha Zesco kwa pattern ya kwa falsafa hii, lakini akaja Tanzania kwa sababu falsafa ya timu inategemea na wachezaji walionao. Kwa hiyo Lwandamina ni wazi atakuwa amebadilika kutoka kwenye falsafa alikuwa akifundisha Zesco, aina ya wachezaji waliopo Tanzania pengine sio wazuri pengine kama waliokuwepo Zesco au ni wazuri. Kwa hiyo ZANACO anaweza kapotea kwa namna hiyo au moja au nyingine. Kwa hiyo tutegemee historia zaidi, tuangalie mpambano wa Yanga na ZANACO kwa hivi sasa.
Ukiangalia mabadiliko ya kikosi cha Yanga, anawezekana kuna baadhi ya nyota wake watakosekana, lakini pia kuna baadhi ya uingizo jipya ambalo limeifanya Yanga sasa hivi inaonekana ina kasi na inaweza kufanya kama tumeona katika mechi hizi mbili zilizopita, hata kwenye kombe la FA dhidi ya Kiluvya. Unadhani ile spirit iliyokuwa nayo mwanzo inaweza ikaleta mabadiliko katika mechi ya leo?
Kwa ujumla uwanjani kuna mambo ambayo yanaweza kubadilika kutokana na performance ya wachezaji. Tumeona wachezaji baadhi wanaperform vizuri, kuna wachezaji ambao performance yao sio nzuri. Itategemea sasa na falsafa ya mwalimu leo, anaenda na game plan gani, anaenda na mtazamo gani juu ya mechi, wachezaji gani wanafaa kucheza kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo kama atawini katika upangaji wake wa kikosi cha kwanza na akawini katika kufanya mabadiliko substitutions, vitu ambavyo vimekuwa vikimshinda sana Lwandamina, anaweza kashinda mechi ya leo.
Labda pengine kocha anaweza kutuambia nini kama ungeambiwa wewe ubeti katika pambano la leo baina ya Yanga na ZANACO, turufu yako ungeweka wapi?
Ya, historia inaonyesha kabisa kwamba Yanga nyumbani anaweza kashinda. Anaweza kashinda, lakini itategemea anashinda kwa goli gani. Kwa hiyo nadhani kwa mtu ambaye anasema timu gani inashinda, Yanga anaweza kashinda au mechi ya leo.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, naamini kabisa umepata ya kutosha kutoka kwa mchambuzi wetu Joseph Kanakamfumu kuelekea katika pambano hili la Yanga na ZANACO kutoka Zambia. Lakini kwa maelezo zaidi na kupata uhakika pambano letu, fuatilia katika mitandao yetu ya kijamii uweze kujua nini kinachoendelea. Na vile vile tukumbuke kwenda kuisupport Yanga, kwani ndio wawakilishi wetu katika ligi ya mabingwa Afrika. Nikikuaga, kwa heri.
Mwananchi Communications Limited tunakusogeza karibu zaidi na ulimwengu wa habari na matukio ya kijamii, siasa, uchumi, michezo, burudani na makala murua kupitia magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen, Mwanaspoti ambayo yako sokoni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Pia unaweza ukasoma magazeti yetu kupitia tovuti ya www.epaper.mcl.co.tz muda wowote ukiwa mahala popote kwa bei nafuu. Tembelea mitandao yetu ya kijamii.
Ya Facebook Mwananchi News, Thecitizen Tanzania na Mwanaspoti, na huko Instagram Mwananchi @_official na Twitter @MwananchiNews, @TheCitizenTZ, @Mwanaspoti TZ na YouTube pia tupo, utatupata kwa MCL Digital kupata habari za papo kwa hapo na yanayojiri dunia nzima. Kwa habari zaidi tembelea tovuti zetu za www.mwananchi.co.tz, www.thecitizen.co.tz na www.